Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Kevin Chitanda, anapatikana kwa simu yake ya 0629 387308 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka sehemu ya 8 tulisha pale ambapo mara baada ya mimi kujipakulia chakula mama kanifanyia kitu ambacho sikuamini kabisa kama hii ni dunia. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Mama yule mkubwa alinibamiza kipigo kikali sana kilichokuwa kimetua vyema kwenye kisogo cha kichwa changu, na mara baada ya hapo kilichoendelea hakikuwa kabisa katika kumbukumbu yangu kabisa, kwa sababu nikajikuta niko mbele ya nesi aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Nesi Zai. Nilikuwa mbele ya nesi. Nilikuwa mbele yangu nesi tu, nilishtukia vile, lakini pembeni yake kulikuwa na wanawake wawili walioonekana kuwa na umri wa makamo kidogo. Wanawake wale walikuwa wamejifunga vitambaa vyenye rangi tofauti kwenye vichwa vyao na kisha kuyapamba vyema magauni yao meupe waliokuwa wameyavaa. Nao nilikuwa natamani sana niyajue majina yao, lakini ni kama vile walikuwa wameshabaini tamaa yangu, kwa sababu kila mmoja aliweza kujitambulisha. Kwa hivyo nikawafahamu kwa majina, ambapo mmoja alijitambulisha kama Sister Merina na wakati mwingine akajitambulisha Sister Claudia. Nilikuwa sijajua kabisa nimefikaje pale, na sikuhitaji kabisa kufahamu zaidi ya kujua kuhusu afya yangu. Mara baada ya manesi kujiridhisha kwamba nilikuwa vizuri kiafya, wakaniamuru niingie kwenye gari ambalo bila shaka lilikuwa ni gari la hospitali. Nikaingia kwenye gari, wakanifikisha nyumbani. Nikapokelewa na baba mkubwa pamoja na mama mkubwa pasipo kuonyesha namna yote ya kusikitika. Lilikuwa ni jambo lililonikosesha jibu na ni kwa namna gani nilifikishwa hospitali, kwa sababu sikuwa na haja kabisa ya kuwauliza zaidi ya kuacha maisha yaendelee, japo yalikuwa ni maisha yaliyojaa changamoto nyingi sana katika upande wangu. Licha ya kwamba baba mkubwa alijimilikisha maduka yote, makampuni pamoja na mali zote alizokuwa anamiliki marehemu baba yangu, lakini maisha yangu yalizidi kuwa magumu siku hadi siku. Maisha yangu yalibadilika na kuwa tofauti kabisa na yale ambayo tulikuwa tunaishi na baba yangu. Yalikuwa tofauti. Sikuweza kabisa kuwa mtu wa kushika pesa kama ilivyokuwa mwanzo. Alibadilisha usajili wa makampuni, alibadilisha usajili wa magari, lakini pia hata hati za nyumba zote nne alizokuwa anazimiliki marehemu baba yangu zilibadilishwa. Aliandika majina yake. Aliweza kubadilisha vyote vyote na kuandika majina yao. Moja ambayo ilikuwa maeneo ya Kigamboni iliandikwa kwa jina la mama mkubwa Bi Janet Mchakali, lakini pia moja iliandikwa kwa jina la mwanaye ambaye ni Martina Adriano. Wakati huo ile ambayo tulikuwa tunaishi ambapo ilikuwa maeneo ya Mbezi Beach iliandikwa kwa jina la Adriano Msumi. Zote nyumba alikuwa amejimilikisha yeye pamoja na familia yake. Ni mengi aliyoniumiza ndugu msikilizaji, lakini hili lilikuwa la aina yake. Katika mgao huo wa nyumba zilizokuwa zimejengwa kwa pesa ya baba yangu mzazi kupitia kipato chake kilichoambatana na nguvu za giza, baba mkubwa alidiriki kabisa kusema kwamba mimi sio damu yao. Alikataa kabisa kunijua baba mkubwa. Alikuwa amekataa kabisa kunijua. Hata hivyo usijali, utakaa hapa kama kijana wetu wa kazi tu, na ndio maana sijakuhusisha katika kumiliki nyumba yoyote. Niliumia, lakini sikuwa na namna zaidi ya kusema kwamba asante, kwa sababu siku zote nilikuwa naamini kwamba matatizo hutokea kwa mipango ya Mungu. Nilikuwa naamini vile. Nilikuwa naamini vile, kwani kuna muda mwingine Mungu anakuletea matatizo ili aweze kufahamu ni kiwango gani cha imani ulichonacho kwake. Basi nikachukulia kawaida, na wakati ule nikiwa siache kufanya maombi kila asubuhi hata usiku kabla ya kulala. Basi kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, miezi nayo ikawa inayoyoma kwenye maisha hayo yenye kila aina na sababu ya kuyachoka, kwa sababu kwa hakika kuishi na mama huyo ambaye mimi nilikuwa namuita mama yangu mkubwa ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuliko kuishi hata na mama wa kambo. Ndiyo, mama wa kambo wengine wana nafuu kabisa, na sio kila mama wa kambo basi ni katili, lakini wapo makatili japo sio kila mama wa kambo.
Siku moja asubuhi nilichoka sana mara baada ya kazi nyingi za jana yake, kwani kama kazi tu nilikuwa nazifanya, yani nilikuwa kama mtumwa wao. Na ndipo nilipoamini yale aliyokuwa ameyasema baba mkubwa kwamba nitaishi pale, lakini kama kijana wa kazi. Basi kutokana na uchovu ambao nilikuwa nao, asubuhi hiyo nilichelewa sana kuamka. Mama alikuja hadi kwenye mlango wa chumba changu na kisha akaita mara kadhaa. Alikuwa ananiita tu. Jose. We Jose. Jose. Na mama. Ina maana wewe ni bosi siku hizi au? Ni tajiri si ndio? Kwa nini unalala mpaka muda huu? Hebu fikiria sasa hivi ni saa 4 kasoro, lakini chooni bado hakujapigwa deki. Jiko halijasafishwa, vyombo havijaoshwa. Unafikiri ni nani wa kufanya yote kama sio wewe? Hivyo nadharau sio? Hapana mama, sio dharau bali ni uchovu. Zile kazi za jana mama zimenichosha sana. Lakini mengine naomba nisaidiwe tu mama, please. Martina kwani hayuko mama? Una sasa unavyonijibu vile ambavyo unataka. Kama sio dharau kiwe nini? Nauliza hivi, kama sio dharau kinaweza kuwa nini? Na nini mama yako? Hivyo unavyoniona mimi naweza kuzaa mtu asiyejielewa kama wewe? Hebu niheshimu, mimi sio mama yako. Mama alizungumza maneno ambayo yaliuchoma sana moyo wangu. Sikuwa na namna zaidi ya kuruhusu maumivu yatawale moyo wangu pasipo kujua kwamba ipo siku yataniponza kabisa maumivu hayo. Nilikuwa navumilia tu. Basi mama alimaliza kuzungumza maneno yake, na wakati huo nilikuwa bado chumbani kwangu. Alizungumza sana, tena akiwa anapiga piga mlango wa chumbani kwangu. Alikuwa anazungumza tu. Na kama sikosei ni kwamba mwanae Martina pia alikuwa bado amelala, kama sio kuangalia movie kupitia kompyuta yake, lakini haikuwa na tatizo kabisa kwa mama. Mimi ndio nilikuwa na tatizo. Mara baada ya kumaliza yote aliyokuwa amepanga kuniropokea, alitoka nje katika mlango wa chumba changu na kisha kaelekea sebuleni. Mara baada ya dakika 2 nilisikia mtu akiwa anazungumza kwa kufoka pale sebuleni, na bila shaka nilijua alikuwa ni mama. Alikuwa anazungumza kwa kufoka. Alikuwa ni mama ndio. Alikuwa amempigia simu baba. Kwa hivyo nilifungua mlango kidogo ili kuenda nafasi kidogo itakayoweza kupitisha hewa ili nisikie anayosema mama. Na kwa kufanya hivyo niliweza kusikia kila kitu alichokuwa anazungumza na baba kwenye simu. Samahani mume wangu, huku huyu mwanao sijui nani yako kashaanza tabia zake mbaya mbaya. Kafanyaje tena? Yaani asubuhi anataka amke saa 4. Sasa nilienda kumwamsha ili amke afanye kazi, kanijibu vibaya sana tena kwa dharau. Alikuwa anataka kunipiga kabisa mwenzio. Yaani mpaka muda huu naogopa kabisa kuishi naye. Si atakuja hata kunibaka siku moja huyu jamani. Na vile umemwambia kwamba sio damu yetu, basi hataona shida kabisa kunifanya chochote. Hapana kwa kweli mume wangu. Nasema hapana, mimi nishaanza kumwogopa. Du. Okay, sawa, nimekuelewa mke wangu. Basi ngoja nikiwahi kurudi kabla hajalala nitazungumza naye. Na kama atakuwa ameshalala nitaongea naye kesho asubuhi kabla sijaenda kazini. Mama aliweza kudanganya ili mradi tu aweze kumwaminisha baba kwamba mimi na tabia mbaya. Nililia sana mara baada ya kumsikia mama mkubwa akiwa anazungumza hayo. Nililia sana. Nililia sana siku ile. Nilimkumbuka sana mama yangu mzazi ambaye bila shaka alikuwa ameshatangulia mbele zake. Na pia nikamlaumu sana baba, japo naye alikuwa ameshafariki dunia, lakini kwa wakati ule sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumlaumu tu baba, kwani yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha hayo yote. Nilikuwa namlaumu tu. Basi siku hiyo mama alionyesha kunichukia sana. Yaani kila alichokuwa ananiambia kilikuwa kinaambatana na hali fulani ya kunifokea. Alikuwa ananichukia tu. Alikuwa ananichukia sana mama. Yaani kama kuna siku niliwakumbuka wazazi wangu, basi ilikuwa ni siku hiyo. Nilikumbuka upendo ambao tulikuwa nao katika familia. Ulikuwa ni upendo uliopotea mara baada ya wazazi kufariki. Licha ya mateso hayo niliyokuwa nimeshuhudia kisha kunisababishia maumivu makali sana katika moyo, bado nilikuwa naendelea kuishi pale pale. Kwanza niliamini kabisa kwamba ipo siku nitalipiza kisasi. Lakini pia nilichokuwa nimeamini ni kwamba zile mali ni za baba yangu mzazi. Iwaje sasa waninyanyase kupitia mali hizo hizo za wazazi wangu? Nilikuwa najiuliza. Nilikuwa najiuliza vile na mali zilizopatikana kwa jasho la damu. Kwa hakika katika kipindi hicho nilikuwa natamani hata vile vimbwanga na ndoto za ajabu vingeweza kuwatokea baba na mama mkubwa ili waogope kuishi katika nyumba ile, Pengine wangeweza kuhama nikaweza kupata fursa ya kupumua, lakini haikuwa vile. Haikuwa vile kabisa, kwa sababu waliendelea kufurahia mali pasipo kujua aliyezitafuta alitumia njia gani. Waliendelea tu kuponda mali. Joseph. Naam baba, nimeambiwa kwamba kuna tabia mpya ambayo ni mbaya umeianzisha. Kwanza nimeambiwa kwamba unamchungulia mke wangu anavyokuwa anaoga chooni. Lakini pia nimeambiwa kwamba unamtongoza mwanangu Martina. Lakini kama hiyo haitoshi, nimeambiwa kwamba jana ulilazimisha kutaka kufanya mapenzi na Martina kwa maana ya kwamba ulitaka kumbaka. Kwa nini unafanya hayo yote Jose? Baba, nawezaje kufanya hayo yote lakini ninachoweza kukumbuka ni kwamba siku moja nilichelewa sana kuamka kutokana na uchovu wa jana yake. Mama akaja kunikaripia sana. Nikamwambia kwamba nilikuwa na uchovu na bila shaka akakupigia simu kisha kukuambia nilitaka kumpiga, na akasema uongo mwingi tu ambao unafanana na ukweli. Lakini niseme tu ukweli kwamba kwa imani ambayo niko nayo sijawahi kabisa kuthubutu kufanya hayo yote ambayo umezungumza. Umeshaanza kuwa muhuni, si ndio? Mimi nilishakwambia kwamba uko hapa kwa ajili ya kazi na sio kitu kingine. Usiniletee uchovu na ushenzi wako hapa. Eti alisema uongo. Hivi una angalau hata chembe ya heshima we mtoto? Imefikia hatua kumuita mke wangu muongo? Unaleta kujua najua na eti. Nilishakwambia kwamba hapa ni kazi tu. Kujua najua na kwenu na baba yako. Ukihisi kwamba unaonewa, basi tafuta baba na mama yako popote walipo. Alikuwa anazungumza vile kwamba ni maneno makali sana ambayo sikuweza kabisa kuyavumilia. Nililia sana siku ile. Ama kwa hakika dunia si mbaya, lakini wabaya ni walimwengu wenyewe, kwa sababu kwa hakika kama maumivu basi nilikuwa nayapitia katika kipindi hicho. Nilikuwa napata shida sana. Baba mkubwa alinikana kabisa kunijua, huku mkazo wake ukiwa ni ule ule kwamba niko pale kwa ajili ya kazi na sio kwa sababu zilikuwa ni mali za baba yangu mzazi. Nakumbuka siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kama kawaida yangu nilijiandaa kwa ajili ya kanisani ili kuomba niongoze katika matatizo hayo ambayo nilikuwa nayapitia. Nilivaa suruali yangu aina ya jinsi na t-shirt ambayo niliona inaendana kabisa na jinsi hiyo. Vyote vilionekana vimechoka kwa sababu nilikuwa nimenunuliwa na baba enzi za uhai wake. Lakini mara baada ya kutangulia kwake mbele za haki, nilikuwa sijawahi kabisa kumiliki nguo yoyote mpya. Licha ya kutambua kwamba wote tulikuwa tunaelekea katika kanisa moja, waliniacha nitembee kwa mguu, wakati wao baba pamoja na mama walipanda gari na kisha wakaelekea kanisani. Niliumia sana kila nilivyokuwa nazidi kuona mali za baba yangu zikiwa zimechukuliwa na yule ambaye hajui kabisa maana ya utu. Niliumia. Nilitembea kuelekea kanisani nikiwa na mawazo tele. Nilikuwa nalia sana, japo nilikuwa sihitaji kilio changu sikio yoyote zaidi ya Mungu tu, kwa sababu nilikuwa najua binadamu ni wale wale siku zote, hawaachi unafiki. Sikuweza kabisa kumwambia binadamu na sitokuja kumwambia binadamu kwa hayo ambayo nilikuwa nayapitia. Na kabla hata ya misa kuisha, mimi nilikuwa nimeshaanza safari ya kurudi nyumbani. Nilikuwa naamini kwamba kwa kufanya vile basi itanisaidia kufika nyumbani mapema. Nilifika getini, lakini nilichokuwa nimekutana nacho sikuweza kabisa kuamini, kwa sababu licha ya uajabu wake kilikuwa pia ni kigeni kabisa kukishuhudia katika macho yangu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya Nilivyoponzwa na Maumivu.